Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema si hiari tena bali ni lazima kwa taasisi zote za umma na idara za serikali kutekeleza agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kujiunga na mfumo jumuishi unaosomana wa serikali mtandao ili kuleta ufanisi na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuokoa gharama za matumizi. Simbachawene ametoa maelekezo hayo kwa wakuu wa taasisi za umma, idara za serikali na vitengo vya teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na wadau wa serikali mtandao zaidi ya 1000 waliokutana hapa jijini Arusha.
Taasisi zetu zote za serikali sio hiari, ni lazima kuingia kwenye nyakati za sasa katika matumizi ya mifumo, kwa maana ya kujenga mifumo kwa kutumia viwango vilivyowekwa na serikali, kusimamia sheria iliyopo ya mifumo, lakini pia kuhakikisha usalama wa mifumo ambao mwenye jukumu hilo ni serikali mtandao, kwa maana ya eGA. Kuimarika kwa taasisi hii ya eGA kunatokana na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wa serikali na utoaji wa huduma kwa umma ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu popote walipo.
Kwa vyovyote vile, serikali inazingatia kutoa huduma bora kwa gharama nafuu, kwa uhakika na kuwafikia wote pasipo ubaguzi. Sasa matumizi ya TEHAMA ni njia sahihi kwa serikali kuendelea kufikisha huduma hizi kwa wananchi. Sasa nyinyi maafisa TEHAMA na wote tuliopo hapa, tungekuwa vitani, Mheshimiwa Waziri, hili ndio jeshi letu. Tumelitanguliza mbele kuhakikisha kwamba wajibu tuliojipangia na jukumu tulilopewa tunaweza kulifikia na kutimiza lengo tunalotarajia.
Kikao kazi hiki kinalenga kuwakutanisha wadau mbalimbali wa serikali mtandao ili kutathmini hali ya utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao, kujadiliana kwa pamoja juu ya namna bora ya kukuza jitihada hizo, kuainisha changamoto zilizopo pamoja na kuazimia kuhusu njia za kukabiliana na changamoto hizo. Mheshimiwa Waziri, mamlaka inatambua kuwa ili kufikia dhamira ya serikali ya utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kwa 100%, taasisi za umma hazina budi kujiweka tayari kupokea na kutekeleza maelekezo utakayotoa hapa, ukiwa ndiye msimamizi mkuu wa serikali mtandao nchini. Maelekezo ambayo yanalenga kuzikumbusha taasisi za umma juu ya uzingatiaji wa sheria ya serikali mtandao katika kuhakikisha matumizi sahihi na salama ya TEHAMA serikalini.
Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwa na serikali ya kidijitali ambayo itaboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma ili kufikia malengo ya kuwa na maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii katika taifa letu. Dhamira ya Mheshimiwa Rais imekuwa ya wazi na ya dhati kwa kuwa serikali kupitia wizara yako imekuwa ikitenga fedha za kutosha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya TEHAMA. Katika kuhakikisha kuwa dhamira yake ya kuwa na serikali ya kidijitali inafikiwa, Mheshimiwa Rais ameelekeza kuhakikisha kuwa mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma inaunganishwa na kubadilishana taarifa.
Kikao kazi cha nne cha mwaka cha serikali mtandao ambacho kinatathmini kasi ya matumizi ya TEHAMA, huku ikibainishwa tayari taasisi za umma zaidi ya 117 zimeunganishwa kwenye mfumo jumuishi unaosomana wa serikali mtandao. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.